Karibu msikilizaji katika sehemu ya 10 na ya mwisho kabisa ya simulizi Nitarudi Mwanangu msimu wa 4. Ni mwisho kabisa pia wa simulizi hii tamu kweli kweli. Tulipokuwa tumeishia katika sehemu ya 9, ni kimya kilipata nafasi kwa mara ya pili na rais sasa alikuwa ameamua kutoa fatwa ya mwisho kabisa, ambapo katika fatwa hii alisema, alitaka kuniua na ataniua endapo kama sitamdhibiti. Sidhani kama unapaswa kurudisha hivyo vitu. Waziri na wewe Seza, hakikisheni kwamba kikosi kinatumwa kesho asubuhi na hawa watu wanaokolewa. Rais alikuwa ni kama kauli ya mzazi na hapa ndipo ilikoma. Sasa jukumu lilikuwa limebaki kwa Seza pamoja na waziri kutekeleza kile ambacho alikuwa ameambiwa. Nikukaribishe basi katika sehemu ya mwisho na ya 10. Kumbuka tu mwisho wa simulizi ni mwanzo wa simulizi mpya inayosema usinilaumu mimi, yeye ndo sababu. Tutakutana huko, mtunzi akiwa ni Salma Rashid Ramadhan. Na pamoja simulizi hii iliandaliwa kwa udhamini mkubwa na Simulizi Mix. Nikushukuru msikilizaji ambaye ulikuwa pamoja nami tangu mwanzo wa simulizi hii mpaka mwisho kabisa tunavyoimaliza. Natumai kwamba tutamaliza na kula nyama ya mtu hapa, kwa sababu Pendo hajakamatwa. Anatuma kikosi kwenda kuwaokoa waliokamatwa. Je, wataokolewa na Pendo au na nani? Twende pamoja tujue nini ilikuwa. Shukrani za pekee zimwendee Sam Dafu ambaye ndo mtunzi wa simulizi tamu kweli kweli. Naam. Ambaye pande za WhatsApp unampata kupitia 0717255498. Simulizi Mix unatupata kupitia 0677062012. Asante ulisikiza kupitia SMX app, wewe uliyepata kupitia WhatsApp na wewe uliyepata kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix. Saluti kwenu nyote. Tuendelee pamoja kumalizia simulizi yetu tamu Nitarudi Mwanangu msimu wa 4 sehemu ya 10 na ya mwisho kabisa. Asubuhi ilipopambazuka ilimkuta Upendo akiwa katika kaburi la mama yake akidondosha machozi. Moyo wake ulikuwa unamuuma mno. Alienda katika eneo lile kula kiapo na ahadi kwamba lazima atahakikisha kwamba anamdondosha Alex. Pembeni yake kulikuwa na watoto wote ambao bado alikuwa ameachiwa na alitegemea leo hii ndo awafuatwe na kina Lali, na kwa bahati mbaya nao walikuwa wametekwa na Upendo hafahamu kama walikuwa wametekwa. Mama, najua nina deni kubwa sana kwako. Sio wewe tu, hata baba pia nina deni naye. Sijaishi nanyi kwa furaha mara baada ya kukua, lakini kwa nini mmeuawa bila hata kunisamehe na mimi nikaishi kwa amani? Labda niwaahidi tu kwamba nitahakikisha kwamba kila aliyehusika katika kifo chenu anarudi kwa Mungu, alisema Upendo na kunyanyuka katika kaburi lile. Alimtazama Janet kwa muda kidogo kisha alisema, Janet, unamfahamu mamako? Ilikuwa ni swali ambalo lilikuwa limeenda kuibua machozi kwa Janet ambaye alishindwa hata kujibu. Historia yake ilikuwa ni ngumu mno na hakuwahi kabisa kuona tabasamu la mama tangu akiwa mdogo, kitu ambacho kilimfanya ajibu. Mama yangu niliambiwa kwamba amekufa, lakini sijawahi kabisa kuona kaburi lake. Maneno yale yaliambatana na machozi pamoja na kilio cha kwikwi. Pole sana. Na sikuuliza swali hili eti ili upate kulia, ingawa kinachoenda kukuambia sio kizuri, alisema Upendo. Sasa alijiandaa kumweka sawa kisaikolojia Janet ambaye kila neno ambalo lilikuwa likitoka katika mdomo wa Upendo lilienda kumtonesha kidonda ndani ya mtima wake. Alijikuta akiwa ananyong'onyea hasa pale ambapo alihadithiwa kuhusu historia yake. Babako ni Rolman. Huyu ni miongoni mwa matajiri wakubwa sana hapa Mwanza. Hayupo hivi sasa, ameshafariki. Aliyemwoa babako anaitwa Kani. Alikuwa na Suzi, ila hao wote hawapo tena na wameshakufa, alisema Upendo, kisha aliweka kituo kidogo na kumtazama Janet ambaye alizidi kudondosha machozi. Masikio yake yalikuwa na hamu kubwa sana ya kutaka kufahamu ni nani alikuwa ni mama yake. Kuhusu baba hakutaka sana kutokana na kuwa tangu anakuwa hakuwahi kabisa kumuona huyo mtu. Ingawa pale ambapo alipokuwa akisimuliwa na Upendo ndani ya mtima wake alikuwa anaumia. Nyamaza kwanza nikupe habari ya mama, alisema Upendo akimtazama Grace ambaye alikuwa mgongoni mwake. Grace naye alipoona ametazamwa na Upendo, aliweka tabasamu kidogo kisha alijifanya kama analia hivi, hali ambayo ilifanya asogezwe kwa juu ili tu apate kutulia. Mamako anaitwa Maggie. Nilikutana naye jela. Amenisimulia mengi sana, vingi. Amenihadithia vingi na mwisho kabisa amenifanya mimi niwe nje ya mchezo huu ambao wewe unauona hapa. Nimeishi naye kwa wema lakini sidhani kama yupo hai. Mama tayari ameshafariki. Nakumbuka vizuri wakati tunatoroka nyuma yangu nilisikia risasi, na risasi ile iliponyamaza tu kuna kitu ambacho kilinidondokea. Na imani kabisa kwamba alikuwa ni Maggie. Ila usilie kwa sasa hivi, hebu twendeni.
Upendo aliongea na safari hii hakutaka mambo mengi. Alimshika mkono Janet ambaye alikuwa analia, kisha waliondoka katika eneo lile la makaburi. Safari yake ilitoka katika nyumba ya Sali ambako mara baada ya kufika kitu cha kwanza kabisa alikifanya ilikuwa ni kuweka alama ya mkasi katika jina la Alex ambalo mwanzo lilikuwa limewekwa na Salha. Mama, kuna nini? Mbona unatupeleka maeneo tofauti tofauti tu na hata tuelewi? Jacqueline ambaye alionekana kuchoshwa na mizunguko aliuliza. Wote hapa tumepoteza wapendwa wetu kisa hili jina hapa. Sasa basi, kufa au kupona huyu mbwa anataka kuondoka duniani, alisema Upendo na kuweka kituo. Hakuna ambaye alielewa nini Upendo alikuwa anamaanisha, lakini kwake alikuwa anataka kuambia kwamba ni muda mwafaka wao kuweza kuingia katika mapambano. Mapambano ambayo angewahusisha wote, yani Betty, Janet, Jacqueline, Jackson, ambapo wangeweza kuingia uwanja wa mapambano kumkabili Alex ambaye alikuwa ni tishio na tayari alikuwa ameondoka na roho za watu wengi sana. Jioni tunamtafuta Alex. Tunamtafuta na tutamuua, Upendo alisisitiza. Tunamuaje na hatuna silaha? Betty aliuliza. Najua nini cha kufanya, hebu twendeni, alisema Upendo, kisha alianza kupiga hatua kutoka katika eneo lile. Alisogea nao hadi katika duka la pembejeo ambako alikutana na watu mbalimbali ambao walikuwa wanajadili kuhusu kile ambacho kilikuwa kinaendelea ndani ya jiji. Unaambiwa jamaa walimfuata, walitaka kumuua lakini amekimbiamo na ametekeamo tu polisi tu nne hivi. Ako navyo tu huko Buhongwa huko, alisema kijana mmoja mweusi hivi mwenye asili ya Ujaruo. Kisanga mwanangu. Yaani jamaa sio poa, alafu eti ni muuaji kise. Yaani ukisikia anasema kwamba mimi ni Mungu wa kifo, I say, hapo una lako, lazima ufe. Maneno haya ya vijana alipenya katika masikio ya Upendo ambaye alisimama kwa muda kidogo, kisha aliingia katika duka la pembejeo ambako alikuta runinga ikionyesha kuhusu askari ambaye alikuwa amechoma moto. Alisikiliza na kutazama kwa umakini, alipata kugundua kwamba Dona Tema, Lali na Stay walikuwa wameshikiliwa huku Taya akipoteza maisha. Mungu wangu, ndio maana sijaona, I say, ngoja basi nikatoe msaada kama nitaweza, alijisemea ndani ya moyo wake, kisha aliomba apewe vifaa maalumu kama nyundo, misumari pamoja na visu. Mtoa huduma alihakikisha kwamba anampatia, naye bila hata iana alivipokea na kuondoka katika eneo lile. Alifika tena nyumbani ambako hata hakutaka kusubiri, alimfunga vyema mtoto kisha alimtazama Betty na kumwambia, Dona Tema na wenzake ambao ni watu muhimu kwangu na kwenu pia hawapo, wametekwa. Upendo alisema. Imekuwaje? Janet aliuliza. Sijui, ila ninachokifahamu ni kwamba wanahitaji msaada, twende tukawasaidie wote. Je, tukifa? Jackson aliamaki na kuuliza. Upendo alimeza funda kubwa la mate kisha akamtazama Jacqueline akasema, Jackson na Jacqueline, dunia hatupaswi kuogopa kifo. Twendeni tukamue Alex. Kauli hii haikurudiwa tena, badala yake aliwapa vifaa kisha waliondoka katika eneo lile huku wakiwa wanapanda bodaboda ambapo waliwaambia kwamba wapeleke Buhongwa. Upendo alikuwa amedhamiria kujitoa mwanga, hakujali itakuwaje, atafanikiwa ama la, lakini alichokuwa anahitaji ni kumua Alex. Na aliamua kuongozana na watoto wote, lengo likiwa ni kumpa kampani kwa pale ambapo ingeonekanika kwamba alikuwa ameshindwa. Kwa mwendo usio wa kawaida walifanikiwa kuweza kufika Buhongwa na tena hadi katika eneo ambalo iliaminika kwamba Alex yupo. Walishuka katika bodaboda, mbele yake waliona majabali makubwa na moto mkubwa ukiwa umezingirwa na watu ambao walikuwa wanaimba nyimbo mbalimbali. Kila mmoja alimsifu na kumsikiliza Alex ambaye aliagiza Stay awekwe katikati ya ule moto. Hatimaye vijana akamchukua Stay na kutaka kumweka, lakini sauti nzito ya kike ikasikika nyuma yao. Sauti haikuwa nyingine bali ni ya Upendo. Acha, acha, alisema, na hata hakutaka kuchelewa sana, karusha kisu vyema kabisa kilichosafiri na kutoa katika shingo ya mmoja wa vijana ambao walimshika Stay. Kijana hakupiga hatua nyingi, kadondoka chini hapo hapo. Umauti ukamkuta. This is Upendo bana. Let is the fire. Hebu tuone moto wenyewe. Alex alikodoa macho bana. Alishtushwa na ujio ule wa ghafla ambao hakukusudia kabisa yani. Katika kichwa chake muda wote alikuwa akifahamu kwamba watu ambao wangeweza kumsumbua na kuingia katika ngome ile ni askari polisi, lakini kwa bahati mbaya mbele yake anamuona mwanamke ambaye alikuwa ameongozana na watoto. Alijikuta anajawa na hasira mara baada ya kuona mmoja ya kijana wake hayuko tena duniani. Akasema, muweni. Neno moja tu likatosha kwa vijana wake kuingia ulingoni kupigana na timu ya Upendo. Vijana walimwacha Stay ambaye alikuwa ameokotwa na Alex, kisha aliwekwa katika ule moto mkubwa ambao haukuacha kuwaka. Stay alilalamika, lakini ilikuwa ni ngumu mno kuokolewa na kutoka katika eneo lile. Ye alikuwa ni miongoni mwa binadamu ambao Mungu alihitaji roho zao siku ile. Alimtuma malaika wa mauti kufanya jambo lake, naye pindi amri Ilipokuwa imetoka hakutaka mambo mengi, alihakikisha kwamba anafika eneo la tukio na kuchukua roho ya Stay, na hakika alifanikiwa kuondoka na roho yake. Wakati mapambano baina ya timu Upendo ikiongozwa na ye mwenyewe yakiendelea, Donatema alikuwa akijaribu kujinasua, lakini minyororo ambayo alikuwa amefungwa ilikuwa ni ngumu kuweza kutoka. Alex aligundua tamaa ya Donatema kwamba alikuwa anataka kujinasua kutoka katika eneo lile. Alimsogelea na kwenda kumtambia. Alifika hadi karibu naye na kutoa tupu yake, kisha alimkojolea mkojo na kuanza kucheka. This is the empire of death or dead. Utachagua mwenyewe, but hakuna hata mmoja ambaye anaweza kuondoka hapa akiwa hai. Huoni hata askari wako hadi muda huu hakuna ambaye amefika hapa, alisema Alex, lakini kabla hajamalizia alitemewa mate na Donatema. Kitendo hichi kilimzidisha hasira mara mbili ya mwanzo, kitu ambacho kilimfanya ashike kishoka vyema kabisa, na kilichofuata kilikuwa ni kuramba mguu wa kulia wa Donatema ambao ulidondoka chini huku ukiwa na pwita pwita tu kama malagi yaliyokuwa yamepikwa katika jiko la gesi lilokuwa limeanza kuisha gesi namna fulani. Kilio cha maumivu kilikuwa kwa Donatema ambaye alilalamika, lakini Alex alizidi kuangua kicheko asitambue kwamba vijana wake walizidi kuisha mmoja baada ya mwingine kwa Upendo. Alikuwa ni gwiji katika kuchinja. Kila dakika alihakikisha kwamba anawaangusha vijana wa Alex na anawaweka katika moto. Alifanya hivi kila sekunde ambayo alikuwa akimwangusha kijana mmoja, panga juu ya panga, kisu juu ya kisu na vishoka juu ya vishoka. Akiwa kama mwanamke ambaye anafahamu uchungu wa mwana, aliendelea kumbeba Grace na hakuna mtu yoyote ambaye angeweza kumgusa. Badala yake kila aliyemsogelea alikula za kichwa, kiuno na shingo mithili ya mzee wa mjegeji. Beti naye hakuwa mchache bwana. Alikumbuka enzi za kupika kwa Manyasato, enzi ambazo alikuwa akikata nyama na karoti. Basi hata vijana wa Alex walipomsogelea alihakikisha kwamba anawapiga vyema. Ingawa kuna muda alikuwa akiishiwa na nguvu, ila Upendo alienda kumsaidia. Upande wa Janet, yeye alikuwa ni kama komando haswa. Ukomavu wa mama yake alikuwa nao yeye. Alihakikisha kwamba kila anapokanyaga mguu wake anaweka jicho kwanza kisha anakanyaga. Alipoona visu na panga vinamchanganya, aliamua kuchukua vishoka viwili katika mikono yake. Bwana bwana, alifyeka kila aliyekuwa anamjia, ingawa naye alikuwa anapigwa, lakini hakuacha kutetea uhai wake. Jackson na Jacqueline wao waliona bado watoto, hivyo waliamua kujificha sehemu ili kushuhudia mtanange ule ambao hawakujua ni nani ambaye angetoka salama. Walimuona Upendo akiendelea kunyonga na damu zilikuwa zimemtapakaa mwilini mwake. Kama anaangalia movie eh? Jacqueline alisema huku akiwa anafananisha tukio lile kama movie. Watu wanakufa alafu unasema movie. Zuzu kweli wewe, alisema Jackson kama kumkosoa ndugu yake hivi. Ikulu ilikuwa inawaka moto. Rais alifanikiwa kuona video ya pili ambayo ilitumwa kupitia email, na safari hii mtu mwingine ambaye alikuwa ni askari pia. Kama kawaida aliita jopo lake la mwanzo na alianza kujadili juu ya kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Bado anaendelea kuua. Anaendelea kuua na anaonekana kwamba ni kama mtu ambaye hataki kabisa masihara, alisema rais na kuweka kituo kidogo hivi. Aliwatazama kina Seza ambao walikuwa wanatokwa na jasho, hawakuelewa wajibu kitu gani mkuu wa nchi ambaye muda wote alikuwa amesaga meno kuashiria kwamba alikuwa na hasira isiyokuwa na mfano wake. Seza, nilisema utume kikosi, sijui umefanya hivyo? Aliuliza rais. Yes, nimefanya hivyo mkuu, na hata GPS inaonyesha kabisa hivyo, ila ni hapa, ni hapa. Sasa alisema huku akiwa anatoa tablet yake na kuonesha GPS. Kidoti cha njano kilionyesha kimekaribia katika eneo ambalo ilikuwa na kidoti chenye rangi nyekundu. Rais alitazama na kuisha pumzi akauliza, kwa hiyo hapo ndio kila kitu kitakuwa kimekamilika ama na au wamesha hata sijui nataka kuzungumza nini. Ila sawa, waambie wafanye haraka, alisema rais huku akionekanika kuwa amechanganyikiwa mno. Ndani ya uwanja wa mapambano bado Upendo aliendelea kuonesha upendo wake kila dakika, lakini mbele yake alikutana na ngumi nzito ambayo ilimyumbisha kidogo. Aliposema akae sawa, alikutana na teke ambalo ili aisee likamdondosha chini moja kwa moja. Mtu ambaye alikuwa anafanya hivi sio mwingine bali ni Alex, ambaye mara baada ya kuona vijana wake wameanza kuisha aliamua kuingia ulingoni ili kumuonesha Upendo kwamba yeye ni nani. Hakutakiwa kabisa kugusa ngome yake pindi anapokuwepo yeye. Baada ya Upendo kudondoka chini, alifikia mgongo, hali ambayo ilifanya mlalie mtoto Grace. Alianza kulia na haraka Upendo aliamka kisha akamtoa. Akamtazama kama ameumia, aligundua kwamba hakuumia sehemu.
Alimtoa kabisa mgongoni mwake na kumweka pembeni, kisha alishika kishoka ambacho kilikuwa pembeni yake. Nakuja, ngoja leo nimuue huyu mbwa. Upendo alisema huku akipiga hatua kumsogelea Alex. Eh bana Let's see the really fire. Alex naye alimuona Upendo anamjia, aliamua kujipanga, lakini hata kabla hajakaa sawa alikuwa tayari ameshafikiwa na Upendo ambaye hakutaka mambo mengi. Alihakikisha kwamba anarusha kishoka kwa nguvu mithili ya mtu ambaye alikuwa anakata nyama buchani. Mkono wa Alex ulijaribu kuzuia kishoka kile, lakini ulishindwa. Kila alipokuwa anafanya alijikuta anazidi kuumia, kwani Upendo alitumia nguvu nyingi mno katika kurusha mara kwa mara. Kila dakika hakuacha kupeleka mashambulizi ya kweli kabisa, wala sio kutania. Alimpelekea kishoka, akapeleka kishoka, akapeleka kishoka, hatimaye Alex aligeuza mkono wake na kishoka kimoja kilipenya kisawasawa na kutua katika paji la uso wake. Hii ilikuwa ni mara ya pili anaguswa katika kichwa na Upendo. Ndio alikuwa amefanya hizo kazi mara zote. Damu zikaanza kumchulizika na Upendo hakuacha kupeleka mashambulizi, lakini vijana wa Alex walimzingira ili waweze kumpa msaada mkuu wao ambaye aliwasimamisha na kutaka apigane na Upendo. Akasema, sijategemea kama kuna mwanamke ambaye atamuua Mungu wa kifo, kwa hiyo hawezi kabisa kuniua. Mwacheni nimuoneshe kazi. Maneno haya yaliwafanya vijana wasimame. Upendo naye alimtazama kwa dharau, kisha aliweka kishoka chini akasema, Yar, angalieni tu mchezo utakuwaje, na kama nikikupiga hii empire yote itakuwa yangu, and let me inform you, labda unijue vizuri, naitwa Upendo, ila kila niliyemuua ananijua kama mke wa malaika wa mauti. Karibu ulingoni. Aliweka chini kishoka ambacho kinadondosha damu, kisha alimtazama mmoja ya vijana wa Alex ambaye alikuwa amekwisha kufa na mwili wake ulikuwa pembeni yake. Alichuchumaa na kumvua nguo yake, kisha alijifunga kichwani ambako kulikuwa kuna maumivu kidogo hivi. Muonekano wa Upendo ukabadilika kabisa. Hakuwa tena mrembo, badala yake alionekana ni jambazi mzoefu kazini. Welcome to the game, alisema Upendo. Ngumi ambazo hazikuwa za kulipwa bali za kutetea uhai zilikuwa mbele ya watazamaji ambao kila mmoja alikuwa akishangilia upande wake. Upande wa Alex kulikuwa na vijana wake na upande wa Upendo kulikuwa na Betty, Janet pamoja na Jacqueline na Jack. Hawalipiga makofi na kusema muue, muue, lakini sauti zao hazikutosha kuzikabili sauti za vijana wa Alex ambao walikuwa wanasema good, good, kisha wanakaa kimya kidogo na wengine wanasema of death, of death. Eh bana. Sauti hizi tatu kinzani zilisaidia kuweza kuanza kwa mapambano rasmi. Na sasa ngumi baada ya ngumi zikarushwa. Ngumi ya kwanza ilitoa katika pua ya Upendo ambaye alirudi nyuma kidogo. Akagusa pua yake, aligundua damu zilikuwa zimeanza kumtoka. Akajiweka sawa na akamsogelea Alex ambaye alikuwa anarukaruka kwa makida makida. Akina Dona Tema wakaendelea kujitahidi kujitoa katika eneo lile, lakini kila ambavyo walikuwa wanajaribu walijikuta wakiwa wanashindwa. Nyororo ambazo zilikuwa ziko mwilini mwao ziliwafanya washindwe kutoka kabisa na zilifungwa katika gari. Tunafanya Lali? Dona Tema aliuliza wakijaribu kujitoa, lakini alishindwa. Vuta huko na mimi nivute huko tuone, Lali alisema. Walijaribu kufanya kama ambavyo walikuwa wamesema, lakini hawakufanikiwa kujiondoa katika eneo lile. Ugumu ambao walikuwa wanaupata uliwarudisha nyuma kidogo. Ghafla kuna sauti ambayo waliisikia kwa chini ya gari, ilikuwa inalia kwa kuachaacha hivi. Ilikuwa ni kama vile king'ola ambacho kilikuwa kinatoa sauti ndogo ndogo mno. T T T T. Sauti ikapenya katika masikio ya Lali, naye aliamua kumshirikisha Dona Tema. Alisema, I think kuna bomu limetegwa. Look there. Dona Tema alipeleka jicho lake kwenye uvungu wa gari, macho yake aliona bomu likiwa liko mithili ya mita za luku hivi likiendelea kuhesabu. Only one day left. Lisali moja tunatakiwa kuweza kujiondoa hapa, alisema Dona Tema. Fuck. Ina maana kwamba huyu mtu ameamua kabisa kutuua. Oh my god, hebu tufanye mpango tuondoke, Lali naye alisisitiza. Kabla ya kutega bomu, Alex alishaona katika eneo lile anaweza kuchezewa mchezo na idara ya ulinzi ikitokea Ikulu, ambapo aliwapa taarifa kwamba alikuwa anahitaji mali zake, hivyo naye aliamua kuunganisha katika mtego wake. Mtego huu ulikuwa ni kutega bomu. Bomu ambalo alikuwa ameliandaa lilikuwa ni kubwa na lingelipua eneo kubwa la Buhongwa. Kitendo hichi kingefanyika endapo kama askari wangeshindwa kumpelekea mashine zake ambazo zilikuwa zimechukuliwa. Nyakati za asubuhi, kabla hata kujipambazuka vizuri, alizungumza na vijana wake, kisha alipandikiza bomu lile ambalo kina Dona Tema ndio wanafanikiwa kuliona, lakini waliona wakati ambao tayari Dona hana mguu na Lali alikuwa amefungwa. Baada ya kutega bomu, ngumi bado zilikuwa zinaendelea kupigwa, lakini Upendo alionekanika kuanza kumdhibiti Alex ambaye alikuwa ni kama amechoka hivi, na hakuacha kumtumia ngumi nzito za usoni ambazo zilikuwa zinazidi kumtengenezea uvimbe. Vijana wa Alex walikuwa na wasiwasi kwa kuhisi huenda mkuu wao angepigwa, na kweli ilikuwa hivi, kwani dakika moja mbele Alex aliangushwa chini na hata pumua yake ilikuwa ni ya mashaka sana. Sasa vijana walijiandaa kuweza kumvaa Upendo, lakini naye aliokota kishoka. Kila ambaye alikuwa anamsogelea alikula za kichwa, wengine shingo. Ndani ya dakika 5 tu hakukuwa na kijana ambaye alikuwa kihema. Wote walipoteza maisha isipokuwa Alex ndo ambaye alikuwa kihema kwa shida sana. Upendo akamsogelea Alex kisha akasema, mimi ndo binadamu pekee ambaye nimeishi katika ndoto zangu. Nataka nikuoneshe kwamba hii dunia ni duara, ndio maana mwezi kila siku unatokea mashariki. Leo nimeuchukua ufalme wako, lakini sioni kama ukiwa na faida, badala yake ni kama kukupa tu stahiki yako, alisema Upendo, kisha alimkata mguu mmoja Alex. Maumivu makali yalikuwa kwa Alex ambaye alilalamika na kutaka kwamba asamehewe. Nisamehe, nisamehe, nisamehe. Msamaha huu alikuwa anamaanisha na ulitoka kabisa moyoni mwake ukiambatana na machozi, lakini Upendo hakutaka kabisa kusikia lolote. Alisogea hadi katika hema ambalo alikutana na kamba kubwa hivi pamoja na nyavu. Alifunga ile kamba katika nyavu kisha alitoka nje na kumweka Alex ndani ya nyavu. Alisogea katika gari na kufunga kamba, kisha alienda kuzikusanya taili ambazo zilikuwa zipo kwa pembeni, akaziweka katika moto, hali ambayo ilifanya moto mkubwa uzaliwe. Alex, najua kwamba umeua wengi sana. Umefanya kile ambacho ulikuwa unajisikia kukifanya. Sasa sikia mzee wangu, sina chaguo zaidi ya hili. Upendo alisogea katika gari na kuvuta kamba. Pindi kamba ilipovutwa, Alex alikwenda juu na kuwa katika kimo cha moto hivi. Upendo alifunga kamba vyema kabisa na kwenda kuongeza tairi jingine katika moto ule ambao ulianza kumlamba Alex. Asikwambie mtu, maumivu ambayo alikuwa akiyapata Alex kwa wakati ule hayakuwa na mfano wake. Ilikuwa ni adhabu ambayo hakuwahi kabisa kumpa mtu yoyote katika maisha yake, lakini yeye alipewa, ambapo taratibu moto ulianza kula nyavu, kisha naye akadondokea katika moto ule mkubwa ambao ulimla Alex. Alianza kuungua moto hata kabla ya kufika kwa Mungu. Kabla hata hajaungua vizuri, zikasikika risasi tatu mfululizo ambazo moja ilitoa katika bega la Upendo ambalo mwanzoni alipigwa na Fani wakati akiwa anatoroka katika nyumba ya Suzi. Aliyerusha risasi hizi hakuwa mwingine bali alikuwa ni mmoja kati ya askari ambao alitumwa na kina Seza. Nao walipoingia katika eneo lile hawakujali ni nani na nani ambaye alikuwa pale, kwao waliamini kwamba kila mtu aliyekuwa katika eneo lile ni mkosefu, hivyo lazima ale shabaha. Lakini walipofika karibu walisikia sauti ya Donatema ikisema, "Leave, sisi tuko huku." Sauti iliambatana na sauti kubwa ya kupasuka kichwa cha Alex ambaye alikuwa anateketea katika moto. Wa Alex ulifika kikomo. Jeuri, ubabe, nyodo ambazo alikuwa nazo vyote vilimuisha. Na aliyefanya hivi ni mwanamke mmoja ambaye alitoka kuwa mwanachuo hadi kuwa mfungwa, na sasa ni muuaji wa jambazi sugu ambaye alishindikana kupatikana kwa muda mrefu sana. Askari wote walijikuta wanampigia saruti Upendo ambaye alienda kutoa mkono mmoja wa Alex katika moto na kutafuna nyama yake. Kila mmoja alipigwa na butwaa. Walishangaa mno, kwani alikuwa kitendo cha kawaida kufanywa na mwanadamu ambaye alikuwa na akili timamu. Walihisi labda itakuwa ni kwamba amechanganyikiwa, lakini hii ilikuwa ni moja kati ya ahadi ambayo Upendo aliapa kwamba ataikamilisha. Walimwona Upendo kama mwanamke shujaa, naye aliwaongoza wapi cha kufanya, lakini afya yake ilikuwa iko mdebwedo. Alijikuta anadondoka chini na kupoteza fahamu. Hatimaye askari waligawana majukumu, wapo ambao walimbeba Upendo, wengine walifungua kina Dona Tema na wengine walienda kutegua bomu. Wiki moja ilikatika, hatimaye Upendo ndo anapata fahamu. Ilikuwa ni taarifa ambayo kila mmoja alifurahia, hasa rais wa nchi ambaye alikuwa yuko Ikulu akimtazama Upendo muda wote. Jukumu la kumwangalia Upendo lilibaki kwa Seza ambaye alisafiri hadi Mwanza na kuhakikisha kwamba mlembo yule anarudi katika afya yake ya kawaida. Upendo akiwa wodini kitandani, ghafla mlango wa chumba chake ulifunguliwa na waziri wa ulinzi pamoja na waziri wa mambo ya ndani. Waliingia wakiwa na shada la maua. Walifika karibu yake na kukaa kitako, kisha wakaanza kuzungumza naye. Tumesikia mengi kuhusu wewe, ni mengi mno, na Seza hapa ametusimulia, naye anasema kwamba alisimuliwa na Dona Tema.
Alisema waziri wa ulinzi mara baada ya kusalimiana. Kimya kilichukua nafasi yake, kwani walikuwa wakitazamana kwa muda hivi kabla ya waziri wa mambo ya ndani kutoa simu yake, kisha alichezea kidogo na kuweka sikioni. Rais anataka kuzungumza na wewe kwa wakati huu na naamini kwamba unaweza kuzungumza, si ndio? Waziri wa ulinzi akauliza. Ndio, ndio kama itabidi, ila Upendo alikaa kimya kidogo mara baada ya kuona waziri wa mambo ya ndani ameanza kuzungumza na simu. Rais alikuwa anahitaji kuongea na Upendo ili afahamu mambo mbalimbali, na kama kulikuwa na uwezekano basi wazungumze japo kwa wiki moja na Upendo azungumze kile ambacho alikuwa anakihitaji. Hii ilitokana na kazi kubwa ambayo alikuwa ameifanya ya kuweza kuondoa watu ambao walikuwa wanasumbua taifa katika uhalifu, hasa kitendo cha kumuua Alex. Alipewa simu naye aliweka sikioni na mazungumzo baina yake na rais alianza. Woga ulimpata wakati anazungumza, kwani hakuwahi kufanya hivyo kabla, lakini alijikuta akijikaza na kuweza kuzungumza. Hongera mno, rais alisema. Asante sana mheshimiwa. Nitaka kujua kwamba unapendelea kufanyia kitu gani. Nahisi kutimiza ndoto za watoto niliokuwa nao, lakini pia kama ikiwezekana basi nijenge kituo cha watoto yatima ambacho kazi yake kubwa itakuwa ni kusaidia watoto wote ambao wako mtaani, Upendo alisema. Mawaziri walipigwa na butwa kwa hawakutegemea kama Upendo angeweza kuegemea katika kitu kidogo kama kile. Waliamini kwamba angeweza kuomba labda gari, nyumba nzuri ama hata nafasi fulani hivi katika nchi, lakini haikuwa hivyo. Ukiondoa shaka, nitalifanyia kazi. Hata hivyo, tutazungumza na waziri wa maendeleo na jamii, pia waziri wa TAMISEMI, tuone kwamba tunafanyaje katika hili, na kama ikiwezekana basi tutaweka hata mswada ambao utafanya katika bajeti ijayo serikali itenge fungu kwa ajili ya watoto ambao wanaishi mtaani ama mazingira magumu nje ya hao ambao tunawachukua kama walemavu, alisema rais, na kupata kuzungumza mambo kadhaa, na mwisho simu ilikatwa. Upendo alijikuta anaweka tabasamu katika uso wake ya kuamini kama amezungumza na rais ambaye kila siku alikuwa akimuona katika runinga. Kwa nini mambo vitu ambavyo havieleweki? Aliuliza waziri wa ulinzi. Sipo katika kundi la watu ambao hawathamini wengine. Upendo naye alijibu kwa mtego huku akiwa anasubiria swali kutoka kwa waziri ili apate kumuelewesha vizuri nini alikuwa anamaanisha. Sawa, waziri wa ulinzi alisema. Walijikuta wanazungumza mambo mengi na Upendo hakuacha kuulizia ni wapi watoto wapo, wapi akina Dona Tema walikuwepo, nao walimpa maelekezo kamili. Alimwambia pia kwamba atapata kuonana na rais. Dona Tema naye alikuwa ameanza kurudi katika afya yake ya kawaida, lakini mguu mmoja haukuwa nao kutokana na kukatwa na Alex. Akiwa kitandani amelala, mlango wake ulifunguliwa na Seza aliingia akimtizama. Naona unaendelea vizuri eh? Alisema Seza. Yes, naendelea vizuri, namshukuru Mungu. Okay, kwa hiyo unatakiwa usafiri wewe na Lali kuelekea Ikulu ambako mtavishwa medali mbele ya rais na sio makao makuu kama ilivyokuwa imeelezeka, Seza alisema. Ilikuwa ni taarifa njema kwa Dona Tema, na hata alipokuwa ametoka hospitali baada ya kuruhusiwa alienda katika kaburi la Fani na kumwomba msamaha kwa sababu kuhisi kwake kuwa ndo amehusika na kifo cha mama yake ndo kulimpelekea kifo cha mrembo yule. Alienda pia kuzungumza na Upendo ambaye alikuwa amejiandaa katika kuingia Ikulu ili kuonana na rais. Katika mazungumzo haya yaliegemea ni namna gani ambavyo wangeweza kupata pacha mwingine ambaye hata hawafahamu ni wapi yupo na nani ambaye alikuwa amemchukua. Wakiwa wamekaa katika kiti wanapata kinywaji, waliingia katika mazungumzo rasmi. Sijui wapi, lazima kama kuna kinashindikana tunaweza kumpata tu, Upendo alisisitiza. Wapi ili hali hatujui. Nao dunia imekuwa kijiji, mtandao unaweza kabisa kutupatia kila kitu as long as tuna watu nyuma yetu, basi tutafanikisha hili. Acha tuzungumze na rais kwanza, afu tuone kwamba yeye anazungumziaje jambo hili, Upendo alisema. Dona Tema hakuwa na namna, ilibidi akubaliane na Upendo. Hatimaye wiki ya kuonana na rais ilikuwa imefika na Upendo alisafiri kutoka Mwanza hadi Dodoma akiwa na Dona Tema pia Lali. Hakuamini kama alikuwa na kanyaga dhulia jekundu ambalo lipo Dodoma. Pembeni yake kulikuwa na mawaziri mbalimbali ambao wote walimpigia makofi kwa kumpongeza. Maongezi ya Ikulu yalikuwa ni marefu mno, ambapo rais alikuwa anataka kufahamu kuhusu historia ya maisha ya Upendo, naye hakuacha kumsimulia, alimwambia kila kitu. Rais alifahamu hata yale ambayo Upendo alikuwa hayajui, hasa suala la kumua Noeli ambaye alikufa mara baada ya kupewa sumu. Hatimaye walielewana, naye alisema kwamba Upendo hana kosa na yuko tayari kushirikiana naye kuanzia katika kumjengea jengo la watoto yatima ambalo liliitwa Grace and Chris Foundation. Upendo alipenda kulipa jina hili jengo hilo ama taasisi hii kama kutunza na kuthamini watu muhimu ambao walimfanya kuwa pale ambapo watu hao hawakuwa wengine bali ni Grace na mtoto wake Grace.
Aliondoka Ikulu huku akiwa na uhakika kwamba suala la kupatikana kwa Grace mwingine lingewezekana, lakini haikuwa hivyo, kwani walitangaza kila sehemu, lakini Grace hakufanikiwa kupatikana. Askari walipita kila nyumba kuanzia Dar es Salaam hadi Mwanza, lakini hawakufanikiwa kumpata, kitu ambacho kilifanya waamini kwamba huenda atakuwa amefariki. Kina Janet wao walipelekwa nje ya nchi ambako huko walikuwa wanakisoma. Hatimaye miaka ikaenda na sasa ni miaka 20 mbele, yaani 2042. Afya ya Upendo ilikuwa sio nzuri, maradhi yalikuwa yameanza kumwandama taratibu, alianza kukohoa. Grace alikuwa ni mkubwa na tayari Upendo alikuwa amemwombea kazi ya upolisi katika kituo cha Mwanza kwa kupitia Dona Tema, na hapa alifanikiwa kuweza kupata kazi. Hivyo kwa hivi sasa Grace ni askari, ingawa bado anakaa na Upendo. Mama, nimepata transfer. Kuna mtu anaitwa Gladi, ni mhalifu sana Dar es Salaam. Wameniambia kwamba nimfuatilie, alisema Grace ambaye alisogea hadi katika sofa na kuweka kitako. Upendo alikaa kimya na kumtazama bintiye. Alifikiria kuhusu afya yake iliyokuwa nayo kwa sehemu ambayo alikuwa amepigwa risasi ilikuwa inamsumbua mno, na mara kadhaa amekwenda hospitali na kulazwa, lakini bado hakuweza kuwa sawa. Ndio maana hii kazi naonaga ni ngumu hivi hivi yani, Upendo alisema huku akiwa anajiweka sawa. Kwa nini mama hutaki nikuletee medali hapa? Alisema Grace, kisha akaweka tabasamu kidogo na kuendelea. Gladi anatafutwa kila sehemu na amefanya mauaji ya kutosha mno, yeye pamoja na mtoto wake ambaye anaitwa Doris. Sasa leo watu wa usalama wamekaa na wameona kwamba katika kikosi ambacho kitaongozwa kwenda Dar es Salaam na mimi niwepo. Na unajua kwamba ile kazi siwezi kuikataa mama, alisema Grace huku akiwa anaweka msisitizo na kujaribu kushawishi Upendo ili apate kumruhusu kwa kumpa baraka ya kwenda Dar es Salaam. Kwa muda wote wa miaka 20 Upendo hakuwahi kabisa kumwambia ukweli Grace, hivyo leo hii baada ya kuona afya yake imeanza kuwa mbaya na Grace ametaka kwenda Dar es Salaam, aliamua kumwelezea kila kitu. Mwanzo mdomo wake ulikuwa mzito kufungua ukweli kwa binti yule ambaye alikuwa hafahamu kama aliwahi kuwa na pacha wake. Alimtizama Grace akamuita na kukaa kimya kidogo huku akiwa anavuta umakini. Abe mama. Grace naye aliitika. Pumzi ilivutwa na Upendo kisha alijaribu kukaa sawa kisha akasema, najua kwamba umezoea kuniita mama na nimekuwa nikiitika tu kila ulipokuwa ukiniita, lakini sio kweli kwamba mimi ni mama yako. Upendo aliazima kituo kingine cha mazungumzo yake. Grace sasa aliamua kujiweka makini, maana kile ambacho alikuwa anakisikia hakikuwa tu taarifa mbaya, bali pia ilikuwa ni taarifa ambayo hakuitegemea kwa wakati ule. Aliweka simu yake pembeni na kujiweka sawa. Mama bwana, yani kisa unaumwa tu na nimekuambia kama Dar es Salaam ndo unataka kuanza kuzungumza mambo yako. Hebu tulia, sidhani kama eti dawa zimekuleva kiasi hicho, Grace alisema huku akiwa anaweka matani. Tabasamu likapita katika uso wa Upendo ambaye alijifuta machozi katika uso wake. Alivuta pumzi kidogo kisha akasema, ni ngumu kuamini maana umeishi na mimi hapa na nimekutambulisha wale ndugu zako ambao wako India, Japan na China, ila huu ndo ukweli, alisema Upendo, na alianza kusimulia kisa kuanzia siku ambayo anamwokota Grace, anaanza kupambana naye ili kuokoa maisha yake hadi siku ambayo anamuua Suzi, na mwisho kabisa alimaliza kuhusu kifo cha Alex. Alipoka kituo kikubwa alimtazama Grace ambaye alikuwa ameloa kwa machozi ya kuamini kile ambacho alikuwa anakisikia. Moyo wake ulimuuma, nafsi yake ilikuwa katika wakati mgumu sana kukubaliana na ukweli kwamba Upendo si mama yake bali ni dai ambaye ameamua kujitoa muhanga ili kuweza kumsaidia. Koko, kwa nini hukuniambia tangu mwanzo? Aliuliza Grace kwa sauti ya kitetemesha hivi. Sijui na sitajua, lakini sawa, nisamee mimi, ila kuna pacha wako ambaye nimekusimulia, huyu hapa, nahisi kwamba yuko Dar es Salaam. Unaweza kumtafuta. Umefanana naye kila kitu, kwa kuwa unaenda huko na imani kwamba ni mkubwa kama wewe, alisema Upendo. Mwili wa Upendo sasa ulianza kukolea sumu. Kilichokuwa nakizungumza kilikuwa kinamuumiza, lakini kwa kuwa ukweli alikuwa amekwisha kuweka sawa, aliamini kwamba hata kama akifa basi hakuna shida yoyote ile. Hatimaye pumzi zikamzidia na nafsi yake ikauacha mwili. Kilio kilichotolewa na Grace hakikuwa na mfano wake. Alilia, akalia huku akiwa anasaga meno. Katika maisha yake alimhitaji Upendo, lakini Upendo aliona tayari ameshamaliza mambo muhimu katika maisha yake, hivyo alihitaji kurudi kwa Mungu wake. Mama, mbona mapema mama yangu? Mapema mama. Nitabaki na nani mimi? Vipi huyo pacha kama nitamuona nini ambacho kitatokea? Ataamini vipi jamani? Amka basi mama, amka, amka, amka Upendo please. Grace alilia huku akijaribu kumwamsha Upendo, lakini kwa siku ile Ilikuwa ni ngumu kwake kuweza kuamka. Ona mama, una watoto ambao umewacha katika foundation yetu, ni nani ambaye ataweza kuwalea mama yangu? Nani ambaye atabaki nyuma yangu na kunipa moyo? Si bora hata kama ungesubiri tu nimalize hata elimu yangu ya chuo ndo ufe vizuri. Mama, wapi ambapo nitapata mama mzuri kama wewe mama yangu? Mbona wakati unanisimulia nilikubaliana kabisa na ukweli wa historia yako, lakini sikutarajia haya. Sikujua kama eti ungelikufa, na kama ningelijua hili hata nisingetaka story yako kuendelea. Kwa nini mama? Kwa nini lakini mama yangu? Kwa nini mimi mama? Amka basi. Grace akajaribu kumwamsha lakini haikuwezekana kamwe. Siku tatu mbele mazishi ya Upendo alifanyika huku akina Dona Tema wakiwa wamesimamia. Ilikuwa ni mazishi aina yake ambayo yalihudhuriwa na watu wakubwa wenye wadhifa na hadhi nchini. Kila aliyefika katika eneo lile walimpa moyo Grace. Baada ya mazishi, Grace alienda kwa Dona Tema na kumwambia kile ambacho alikuwa amesimuliwa na Upendo. Huku kubwa zaidi likiwa ni wapi wangeweza kumpata huyo pacha wake. Nahisi mama yako alikuwa anaamini kwamba bado pacha wako yupo hai, ila alishakufa. Na watu walimzika siku ambayo walikuwa wamekufa watu wengi, muda huo ukiwa bado ni mtoto. Dona Tema aliyasema hayo akipindisha maelezo ya Upendo. Grace alijikuta anabaki njia panda kujua kwamba achukue lipi kati ya mawili ambayo alikuwa ameambiwa. Ingawa mama yake alikuwa anamwamini, lakini aliona bora asikilize ya Dona Tema ambaye licha ya kuwa ni mzee lakini kichwa chake kilikuwa na kumbukumbu nyingi kuliko hata Upendo ambaye alikuwa anazungumza kauli ile siku ambayo anapoteza maisha. Alirudi zake nyumbani ambako aliamua kuanza safari ya kwenda katika masomo yake jijini Dar es Salaam. Siku iliyofuata aliondoka rasmi Mwanza kwa ndege ambapo masaa kadhaa alifika Dar es Salaam na kupokelewa na mwenyeji wake ambaye alikuwa ni miongoni mwa watu ambao wanafanya kazi chini ya taasisi ya Grace and Grace Foundation. Huyo ndiye ambaye alimpeleka kwa mkuu wao wa kikosi ambaye alikuwa akipatikana katika kituo cha Oysterbay. Huko angepata kufahamu vitu vingi hasa kuhusu nini kifanyike, Gladi nani pamoja na Doris ni nani. Kwenye moja kati ya godown maeneo ya Kariakoo kulikuwa kuna sauti mbili zilikuwa zinasikika zikikinzana hivi. Moja ilikuwa ni ya kike, nyingine ilikuwa ni ya kiume. Kwa hiyo Doris, Hili dili la kumua yule bosi unakataa au sio? Aliuliza mwanaume ambaye alikuwa amenyoa kiduku huku akiwa ana earphone masikioni. Mamangu hajanifundisha kupokea deals ndogo ndogo kiasi hicho, so embu achana na mimi. Mwanamke aliyeitwa kwa jina la Doris alisema. Wakati maongezi yakiendelea, kuna mwanamke ambaye alikuwa amevaa mzula, alikuwa anasikiliza, naye alikuwa amekaa kwa pembeni huku akicheza simu yake na hakuwa amewageukia kina Doris. Naam, huyu hakuwa mwingine bali ni Glad, ndo alikuwa katika eneo lile. Akiwa na miaka 38 tu alikuwa na genge la kihalifu. Na hapa ndipo palikuwa ni makazi yake. Mara baada ya kufika jijini Dar es Salaam aliungana na timu ya Alex, lakini hakukaa sana, aliamua kuanzisha genge lake huku akiwa anamfundisha Doris ujambazi. Na satari Doris alikuwa amekuwa ni jambazi wa kutupa kuliko hata Glad. Misheni zote ambazo zilikuwa zinatokea ndani ya jiji la Dar es Salaam ni yeye ndo ambaye alikuwa akizifanya. Yeye ndo alikuwa anasuka kila mfumo. Kuhusu kupewa elimu ya maisha, hili lilienda pembeni, badala yake alipewa elimu ya mfumo wa teknolojia. Na hakika elimu hii ilimfaa zaidi, kwani alikuwa anajua kutumia kompyuta kuliko kawaida. Baada ya kuona mazungumzo hayajafika mwafaka, Doris alirudi kwa Glad na walipata kuzungumza. Inaonekana lishamba ana hela ambayo eti ni milioni 7 tu, eti anataka tukamweke kaka yake ili arithi mali. Doris alisema, mwache mshamba yule. By the way, kuna taarifa ambayo ipo na inasemekana kwamba kuna askari wengine ambao wameongezwa. So nenda kaangalia katika mtandao ni nani na nani. Glad alisema. Haraka Doris aliingia katika chumba chake ambacho kilikuwa na kompyuta kubwa ambayo ilikuwa imeunganishwa na runinga kama 30 hivi zilizokuwa zipo kwenye kile chumba. Alipekua pekua kwa kuchezea, hatimaye majina kama 10 hivi yakajitokeza. Alichukua peni na kuandika majina yale, kisha akarudi tena kwa mama yake. Alikaa pembeni yake na kumbusu, kisha akasema, wanaume hapo 10 na wanawake wawili. Sisi tunaanza na yupi hapa? Wa kike ndo tunaanza naye. Anaitwa nani huyo? Glad akauliza. Anaitwa Grace, ila mbele sijui nani, ila kuna Joshua, alijibu Doris. Okay. Tutaanza na huyo. Hapa lazima afe within this week. Kesho tutamfuatilia. Aliweka kituo Glad asijue kabisa kwamba Grace ambaye anamzungumzia ndio pacha wa Doris. Mpaka kufikia hapo msikilizaji, sina la ziada. Tunaweka kituo katika msimu wa 4. Ndio mwisho wa msimu wa 4. Lakini mwandishi anakuambia hivi, nikukaribisha katika msimu wa 5 wa riwaya hii nzuri ya kusisimua ambayo ina jina la kwamba Nitarudi Mwanangu.
Hatimaye mapacha hao ambao mmoja amekuwa ni jambazi na mwingine amekuwa ni askari ataishije? Basi usiache kuungana nami katika msimu ujao wa simulizi tamu kweli kweli. Lakini kama nakumbuka simulizi ya Nani Kaniambukiza, pia tulikuwa tuna dokezo la watu hawa kuja kukutana na wakiwa wanafanana sana, wakiwa wanaishi mtaa mmoja. Nini ilikuwa? Shukrani kwa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye ukarimu na kutupatia kipawa cha kuandika, kusimulia na kuandaa simulizi hizi, kazi nzuri ambazo natumai kwamba unazidi kujifunza kwa namna moja ama nyingine. Kwa kufikia hapo nikushukuru sana msikilizaji ambaye ulikuwa nami tangu mwanzo wa simulizi. Kama kutakuwa na msimu ujao, basi bila shaka tutakutana tena kuweza kujua nini kilitokea baada ya mapacha hao kukutana. Lakini kwa sasa tukutane katika simulizi iitwayo Msinilaumu Mimi, Yeye Ndo Sababu, iliyotungwa na mtunzi Salum Rashid Ramadhani. Asante kwa Sam Dafuko kuandika simulizi tamu na nzuri kweli kweli. Tukutane katika simulizi nyingine.